Ya Kikristo lazima iwe ya mfano. Na anaeleza jinsi ambavyo ni lazima tutofautiane na familia zingine, na anasisitiza jinsi ya wanawake kuishi katika maisha ya nyumba na uongozi wa familia ukiwa ni wa mume. Na anaendelea, hakuishia hapo, akasema pamoja na hayo yote, kujipamba kwetu kuwe zaidi ndani ya mioyo yetu kuliko mapambo yanayoonekana kwa nje ambayo yana thamani zaidi kwenye fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndani ya mioyo yetu yanaleta uthamani na muunganiko wa kuweza kuokoa roho ya mumewe kupeleka kwa Mungu. Hilo ni jambo kubwa kuliko ambalo angelifanya la kupendeza katika muonekano wa nje. Na hapa anaelezea kwamba awe na staha na akiwa katika kumzungumzia Mungu wake ambaye ni Kristo Yesu, kwamba alikufa msalabani na kufufuka, akieleza habari hizo za Kristo kwa mumewe na asiwe na maneno mengi zaidi ya hapo. Na akaeleza kwamba kila mtu aamini na kila mke aamini na kutii, maana mume ndiye kichwa cha familia. Na zaidi sana kwa upole, kufuata kwa upole ili kuleta utukufu na kumsaidia mumewe kufanya mambo yale ambayo ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amewapa wanawake sifa kubwa ndani ya familia kwamba walitakiwa kuyafanya hayo na tunatakiwa kuyafanya hayo ili tuweze kuwaokoa waume kumuona Kristo. Lakini pia tabia hizi ambazo alizielezea hapa za kunyenyekea na unyenyekevu usio na makeke wala masumbufu na maneno mengine ambayo aliyasema yanaleta muunganiko wa kwamba mwanamke ni chanzo cha kuleta wokovu ndani ya familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Petro hakuanza kuwazungumzia wanaume, ameanza na wanawake kwa sababu wao wanaweza kusababisha ukombozi wa familia. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona sio hapa tu Petro akizungumzia, lakini hata katika historia wanawake wamekuwa ni sehemu ya kusababisha ukombozi. Tumeona kwa habari ya Mariamu ambaye alikubali kupata ujauzito kwa njia ya Roho Mtakatifu. Asingekubali wala asingekuwa tayari, sidhani kama kungekuwa na namna yoyote ya ukombozi. Kwa hiyo anaendelea kusisitiza kwamba tabia ya unyenyekevu isiyo na makeke inaleta kuleta badiliko ndani ya familia, inaleta kumkomboa mtu mmoja ambaye Mungu amemkusudia. Na anasema sio mapambo ya nje yaonekanayo yenye kupendeza, japokuwa hatuambiwi kwamba tuwe wachafu kwa sababu tunaambiwa tukae wasafi moyoni. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa kupendeza, lakini visiwe kipaumbele zaidi kuliko kwa Yesu Kristo. Na wake wa Kristo ni lazima wabaki kuwa watiifu kwa neno lake na wawe wenye ustahivu, wasio kutawaliwa na tamaa za vitu, mitindo, ili kutimiza na kupungua kiroho kwa sababu ya mambo mengine yaliyoko nje. Na maadili ya majumbani mwetu katika familia yanaanzia kwa hawa wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunalo somo kubwa ambalo tunajifunza leo kama mke na yule ambaye unatarajia kuwa mke, utaenda kukaeje ndani ya familia ili ukalete utukufu ndani ya familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada inaanzia nyumbani. Kwa hiyo usipoweka madhabahu vizuri pale nyumbani, Biblia inaeleza kwamba hapa sasa tunakuja kupata majibu kwamba utasababisha na wengine wasimuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona hakuishia hapo, lakini pia alizungumza na wanaume. Hakuacha kuzungumza nao. Na mambo makubwa matatu ambayo alizungumza nao, tunaona Petro anataja mambo makubwa matatu. Kwanza anasema ni lazima wawe waangalifu. Tusome mstari huu wa 7, anasemaje? Kadhalika ninyi waume kaeni kwa heshima kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke hekima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona anaanza jambo la kwanza, ni lazima wawe waelewa, wawatambue wake zao ili wawaheshimu na waishi nao kwa akili. Kuishi nao kwa akili ni lazima kumjua mtu ambaye utaishi naye, ni lazima kufahamu mtu uliye naye. Usikae naye bila kujua ni mtu aina gani. Hiyo ndio akili ambayo Petro alikuwa akiwaambia. Na hakuishia hapo, akawaambia pia Kwa heshima kama chombo kisicho na nguvu. Haikumaanisha kwamba ule Petro alimaanisha kwamba ule muonekano wa mwanamke kwamba sio mtu ambaye anaweza kufanya shughuli ngumu zaidi ya mumewe, lakini Biblia inaeleza kwamba pamoja na kuona hivyo alitakiwa kuheshimu kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo aliwaambia hapa ni lazima wanaume wajali na kuelewa wake zao, wakiishi nao kwa upendo na amani katika neno la Mungu. Hilo ni jambo la kwanza Petro aliwakumbusha. Wawape heshima kama warithi sawasawa na neema ya Mungu na wokovu wake. Ni lazima waheshimiwe na kulindwa na kutunzwa na kufuatana na mahitaji yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni jambo la pili ambalo aliwaambia. Na lile neno unyonge pengine linazungumziwa kwa habari za nguvu za mwili, lakini lazima amsifu na kuthamini mkewe kwamba yeye anajitahidi hivyo, naye hajitahidi hivyo kumpenda na kumsaidia katika kufuata mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa tunaona jambo jingine ambalo Petro anasisitiza kwa habari za mahitaji na habari za kutambua thamani ya huyu mtu ambaye yupo naye, na amsifu na kuthamini mkewe na ajitahidi kumpenda na kumsaidia katika kufuata mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi tumekuwa tukiona kwamba tukipewa lawama na waume zetu kwamba ona sasa yule mwanamke hajafanya vizuri, anaongea sana, wanawake bwana wandoa chelewaji, lakini ulijaribu kumsaidia ili aweze kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa bado mna kazi kubwa ya kutukumbusha ili tukae kwenye mstari mzuri ili tuweze kuyafanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika habari hiyo tunaona hapa nyuma kwamba wanawake wameambiwa kwamba wawe watiifu na wasikilizaji wanyenyekevu. Kwa maana hiyo kwamba utakapoambia habari ya kukaa vizuri mbele za Mungu, basi uwe mtiifu na mnyenyekevu kusikiliza na uwe tayari kufanya na kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la tatu anasema lazima wawe waangalifu, wasitende jambo lolote la uonevu. Petro anaeleza kwamba mume anayeshindwa kuishi na mkewe kwa kuelewana na kuwa na heshima kama mtoto mwenzake wa Mungu, anaharibu uhusiano wake na Mungu na kujiwekea vizingiti kwenye maombi anayoomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa wanaume pia wanakumbushwa ya kwamba ni lazima wawe waangalifu, wasitende jambo lolote la uonevu, kwa sababu mambo hayo atakayoyafanya ya uonevu yatasababisha wao wasisikilizwe katika maombi yao. Wanasababisha kuzuiwa kwa baraka ndani ya familia, wanasababisha uharibifu na mambo mengi ambayo yanaweza yakatokea ndani ya familia kwa sababu tu ya kukosa jambo moja la kuwa waangalifu, wasitende jambo lolote kwa ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba mtu angalie katika Kolosai 3:10.
Amen.